Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia mkeka wa matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco anahudhuria kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi linaloadhimishwa mjini Kaza Nur Sultani huko nchini Kazakstani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Septemba mwaka 2022. Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, katika mahojiano maalum na Vatican News anabainisha kwamba Baba Mtakatifu Francisco anakwenda nchini Kazakstani kama hujaji wa amani na umoja. Tutakushirikisha yale yaliyojiri katika kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania, yaani WAWATA, hasa kwa risala ya WAWATA na hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikutakia usikivu mwema wa matangazo yetu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi linaadhimishwa mjini Kaza Nur Sultani huko nchini Kazakstani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Septemba 2022. Kongamano hili linalogeshwa na kauli mbiu mchango wa viongozi wa dini duniani na dini za jadi katika mchakato wa maendeleo ya kijamii na kiroho baada ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Dominika tarehe 11 Septemba 2022 amesema anakwenda kuungana na viongozi wa kidini wenye kiu ya amani ambayo walimwengu wanaitamani kwa sasa. Baba Mtakatifu tangu wakati huu anapenda kuwatakia heri na baraka viongozi wote wanaoshiriki katika kongamano hili la kimataifa pamoja na watu wote wa Mungu nchini humo. Anawashukuru na kuwapongeza wale wote wanaojisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya maandalizi na hatimaye mapokeo yake. Hii ni kati ya nchi kubwa sana duniani. Baba Mtakatifu Francisco ametumia fursa hii pia kuwaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kumsindikiza katika hija yake kwa sala na sadaka zao, na kwamba anakwenda nchini Kazakhstan kama hujaji wa majadiliano na amani. Ratiba elekezi inaonyesha kwamba Baba Mtakatifu Francisco atakapowasili nchini Kazakstani Jumanne tarehe 13 Septemba 2022 jioni, baada ya mapokezi ya kitaifa atakutana kwa faragha na rais na baadaye atazungumza na viongozi wa serikali, mashirika ya kiraia pamoja na wanadiplomasia wanaoziwakilisha nchi na mashirika ya kimataifa. Jumatano tarehe 14 Septemba 2022 Baba Mtakatifu atashiriki katika kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi. Itakuwa ni fursa kwa Baba Mtakatifu kukutana na kuzungumza kwa faragha na baadhi ya viongozi wa dini watakaokuwa wanashiriki katika mkutano huu. Jioni ataadhimisha ibada ya misa takatifu. Alhamisi tarehe 15 Septemba 2022 atakutana kuzungumza kwa faragha na Wajesuiti wanaoishi na kufanya utume wao nchini Kazakstani. Anatarajia kukutana na kuzungumza na watu wa Mungu nchini humo kwenye kanisa kuu la Bikira Maria Msaada wa Daima. Alasiri atashiriki na kutoa hotuba ya mwisho wakati wajumbe watakapokuwa wanatoa tamko la kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi mjini Kaza Nur Sultani. Baadaye ataondoka na kurejea mjini Roma majira saa 2:15 usiku. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kongamano la kwanza la viongozi wa dini duniani liliadhimishwa kunako Januari mwaka 2002 mjini Asisi nchini Italia kwa mwaliko wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Lengo lilikuwa ni kuendelea kuimarisha mchango wa dini mbalimbali katika kukuza ustawi, maendeleo na mafao ya wengi kwa njia ya majadiliano ya kidini, kiekumene na kitamaduni. Hii ni kutokana na kinzani kubwa zilizoibuka miongoni mwa waamini wa dini mbalimbali duniani baada ya shambulizi la kigaidi lililofanyika nchini Marekani tarehe 11 Septemba mwaka 2001. Itakumbukwa kwamba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 26 Oktoba mwaka 1986 kwa mara ya kwanza katika historia ya Kanisa Katoliki aliwakutanisha viongozi wa dini mbalimbali huko mjini Asisi nchini Italia kwa ajili ya kusali na kuombea amani duniani. Mkutano huu ukawa ni chachu ya kuendelea kujikita katika majadiliano ya kidini, kiekumene na kitamaduni ili kudumisha amani duniani. Sala na ushuhuda wa imani inayomwilishwa katika uhalisia wa maisha ya kila siku ni nyenzo msingi ya ujenzi wa amani duniani.
Majadiliano ya kidini, kiekumene na kitamaduni yasaidia kujenga msingi wa haki, amani na maridhiano kati ya watu wa mataifa. Amani ya kweli inajengwa na kusimikwa katika msingi wa maendeleo fungamani ya binadamu kiroho na kimwili, kanuni, maadili na utu wema, utawala wa sheria na haki msingi za binadamu. Vita, kinzani na mipasuko ya kijamii ni sehemu ya hali halisi ya maisha ya binadamu yanayopaswa kufanyiwa kazi kwa kujikita katika kanuni, maadili, sheria za kimataifa sanjari na ujenzi wa siasa ya amani duniani inayofumbata majadiliano katika ukweli na uwazi. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, jumuiya ya kimataifa haina budi kuwekeza zaidi katika mchakato wa ujenzi wa utamaduni wa amani duniani, upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu, majadiliano pamoja na kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu, uhuru pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Jumuiya ya kimataifa iwekeze katika uchumi fungamani unaojali na kuzingatia mahitaji msingi ya binadamu, utu na heshima yake.
Kina mama ni chachu ya kukuza imani, kina mama ni chombo cha kuleta umoja, kina mama hongera WAWATA, hongera kina mama ni chachu ya kukuza imani.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa jumuiya ya wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA kilikuwa ni hapo Dominika tarehe 11 Septemba 2022 kwenye uwanja wa Benjamini William Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ibada ya misa takatifu ambayo imeongozwa na Askofu Mkuu Tadeus Ruwaichi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni mgeni rasmi. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Mama Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wa WAWATA Taifa nchini Tanzania, alikuwa na haya ya kusema kwa muhtasari.
Mheshimiwa Rais, WAWATA ni Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1972 umekuwa na jukumu la kuwaweka wanawake pamoja ili kutatua changamoto wanazokumbana nazo kila siku katika kulea familia. Tunashirikiana na kanisa kutoa elimu ya kiroho ili kujenga familia yenye maadili na hivyo taifa lenye uwajibikaji. Tunatoa pia elimu kwa kumsaidia mama kufanya shughuli za kiuchumi, kuchangia pato la familia na taifa. WAWATA tumekuwa tukishirikiana na madhehebu mengine katika kushirikishana changamoto za akina mama kupitia Umoja wa Makanisa wa Magda na Twin, hasa kujadili mambo yanayohusu haki na amani, malengo ya Jubilei, malezi ya familia na kuwajali wenye mahitaji maalum bila kujali imani zao. Tuliwatembelea wafungwa magerezani, wagonjwa mahospitalini, vituo vya kulea watoto yatima, wazee na kuwapa zawadi. Tulitoa elimu ya mazingira ili kuijali nyumba ya wote, sawasawa na waraka wa Baba Mtakatifu wa Laudato Si. Tumetoa elimu kwa vijana, tuna kundi tunaliita WAWATA Chipukizi pamoja na WAWATA na kuwahimiza kuwania nafasi za uongozi katika nyanja za siasa na maeneo mbalimbali ya uongozi. Tumetoa elimu ya ujasiriamali kama ulivyoona kwenye maonyesho yetu. Tulitoa elimu dhidi ya ulinzi wa mtoto kwa kushirikiana na serikali. Hapa tulijaribu kuelekeza waumini pamoja na wanawake wa Katoliki kujijengea tabia ya kuweka akiba, lakini muhimu zaidi, umuhimu wa kila familia kuwa na bima ya afya. Tuna mambo mawili ambayo tunaiomba serikali yako tukufu itusaidie. Takwimu zisizo rasmi zinaonyesha dalili ya kutokuwepo kwa chakula cha kutosha mwaka huu hadi msimu ujao wa kilimo kutokana na mavuno hafifu katika msimu unaomalizika na hali ya hewa isiyokuwa rafiki. Tunaiomba serikali yako kuweka mikakati madhubuti itakayowezesha upatikanaji wa chakula na hivyo kutunusuru na athari za baa la njaa. Jambo la pili, bila kuwa na bima ya afya, uhakika wa kupata huduma za afya bado ni mdogo, kwani wengi wetu tupo katika kundi la wale wasioweza kupata milo mitatu kwa siku. Tunaiomba serikali yako tukufu kuona namna ya kuyasaidia makundi maalum kupata bima nafuu ili kuwa na uhakika wa kupata huduma za afya.
Rais Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake amewapongeza WAWATA katika sera na mikakati ya kuwakomboa wanawake kiuchumi, karama na wito wa WAWATA, maeneo yanayohitaji kupewa kipaumbele sanjari na ushirikiano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimetiwa moyo na uwepo wa programu ya WAWATA Chipukizi. Mna mpango wa kutoa elimu kuhusu ulinzi wa mtoto kwa kushirikiana na serikali. Na kwa haya yote niseme WAWATA hongereni sana. Sisi serikali tunaingia moyo sana Kuona katika mikakati hii mizuri mnashirikiana na madhehebu mengine kama Umoja wa Makanisa ya Dar es Salaam na Tanzania Women Interfaith Network, yani TWIN, katika kukabiliana na changamoto mnazozipata akina mama. Kwa kuzingatia karama na wito wa maisha katika jumuiya yenu, nataka niseme kuwa mnaweza kuisaidia sana serikali kushughulikia maridhiano katika familia, kushawishi ustahimilivu miongoni mwa wanajamii na kupendekeza mabadiliko ya maana kwa nchi yetu kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Kwa kuyashughulikia hayo, mtaweza kuchangia ujenzi mpya wa taifa letu kupitia utekelezaji wa Dira ya Maendeleo 2025, malengo ya Afrika tunayoitaka ya 2063 na malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya mwaka 2030. Ukitaka kutoa sadaka, toa sadaka inayoendelea. Kupanda miti nako ni sadaka inayoendelea, kwa sababu miti ina mazao kadhaa ambayo yanakwenda kumfaa mwanadamu na kuchangia afya na maisha bora ya mwanadamu. Suala la mazingira yetu halina mbadala, ni suala lenye kipaumbele. Hivyo basi natia moyo sana kuona kuwa WAWATA mmelipa uzito wa kutosha swala hili na mnaendelea kutoa elimu kwa watoto wetu ili nao wakuwe wakitambua umuhimu wa kutunza mazingira. Kuna maeneo kadhaa ambayo bado tunahitaji kuyapa nguvu sote kwa pamoja ili yaweze kuleta matendo mema ndani ya jamii na tuweze kuwa na jamii yenye manufaa kama tunavyoamrishwa kwenye vitabu kadhaa vya kidini. Eneo la kwanza ni eneo la malezi ya watoto na vijana wenye ubora wa maadili ndani ya jamii yetu.
Na ndio maana mwanamke amepewa kazi hii wa kwanza, kutunza mtoto, kumlea na kumfanya awe kijana mwema. Kwa hiyo sisi wanawake tunatakiwa kulinda vijana wetu, kulinda watoto wetu. Twendeni kifua mbele, tukafundishane, tukalindane, tukalinde watoto wetu, maana sisi ni mashujaa, tuna heshima na Mungu yuko nasi. Je, ile heshima aliyotuvisha nayo Mungu bado tumeikamata kwa mikono miwili au tunaiachia? Ule ushujaa tuko nao au tumejifanya mateka wa maisha ya dunia? Eneo jingine la kulitizama ni eneo la kushiriki kikamilifu katika shughuli za miradi ya kiuchumi yenye tija na ufanisi kwa maisha ya familia, na hili ni eneo ambalo mnafanya vizuri kama UWAWATA. Tuongeze jitihada kidogo na serikali iko nyuma yenu kufanya hili liwezekane vizuri zaidi. Eneo jingine ni kuainisha dhana halisi na ya kweli inayohusu masuala ya siasa kwa kuzingatia ushiriki wa wananchi wote katika hatua zote zinazohusu uandaaji wa sera na katika kupata viongozi wa kisiasa wenye sifa kutoka miongoni mwa wanawake. Eneo lingine ambalo nataka nilitilie mkazo hapa ni kuendelea kutoa elimu kwa vijana juu ya matumizi sahihi ya teknolojia ya mawasiliano. Maadili kwenye matumizi ya vyombo hivi yanamong'onyoka, hakuna. Sisi kina mama, wazazi na kina baba tunaosaidiana ulezi, tunasimama wapi kwenye kuwaongoza vijana wetu? Tushirikiane kuyafanyia kazi ili tuwe na jamii ambayo itaiendeleza nchi yetu, itazishika dini zetu na kuziendeleza na kufanya Tanzania pawe mahali salama kwa wananchi kuishi vyema, lakini nchi ambayo itakuwa na jina duniani kwa maadili mema ya vijana wetu. WAWATA mnaweza kutoa ushirikiano unaoongeza thamani katika uongozi, uchumi na ustawi wa nchi na kwa hadhi na utu wa mwanadamu. Serikali ingependa WAWATA itumie karama zake kama wanawake na wazazi katika kusaidia masuala ya kifamilia, ulinzi wa mtoto, malezi kamilifu na himilivu ya vijana, kuangalia suala la kuondosha, kupunguza kama sio kuondosha kabisa unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na kwa wanaume. Kuna mambo mawili ambayo ameyasema kama ombi. Swala la kwanza ni changamoto ya chakula. Nataka niwahakikishie kwamba Tanzania bado tuko katika hali nzuri. Ghala la akiba ya chakula la serikali Tuna tani zisizopungua 150,000 ambazo tumeziweka kwa ajili ya wakati mgumu. Lakini suala la pili mliloomba ni suala la bima ya afya. Nataka niwape habari njema kwamba bunge litakalokaa mwezi huu wa 9 linakwenda kupitisha sheria ya bima ya afya kwa Watanzania wote. Tumechukua hatua, tutakapoanza bima ya afya kwa wote, mfuko utakaosimama kusimamia bima ya afya kwa wote utakuwa ni mfuko madhubuti wenye sheria na kanuni mpya ambazo zitafanya watu wote waweze kutibiwa katika viwango mbalimbali.
Shukrani zangu za dhati zinamwendea Mama Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wa WAWATA nchini Tanzania, pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunogesha kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi linaadhimishwa mjini Kaza Nur Sultani huko nchini Kazakstani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Septemba mwaka 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu mchango wa viongozi wa dini duniani na dini za jadi katika mchakato wa maendeleo ya kijamii na kiroho baada ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Baba Mtakatifu Francisco anashiriki katika kongamano hili na akiwa nchini Kazakstani kwa muda wa siku tatu anatarajiwa kutoa hotuba tano. Hii ni hija ya 38 ya Baba Mtakatifu Francisco kimataifa. Lengo ni kuendelea kuragibisha mchakato wa majadiliano ya kidini na kiekumene kwa ajili ya kujenga na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano. Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, katika mahojiano maalum na Vatican News anabainisha kwamba Baba Mtakatifu Francisco anakwenda nchini Kazakstani kama hujaji wa amani na umoja. Waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii. Kardinali Parolin anasema udugu na urafiki wa kijamii ni dira na mwongozo wa mchakato wa ujenzi wa ulimwengu ulio bora zaidi na unaosimikwa katika misingi ya haki, amani na utulivu, dhamana na wajibu wa watu wote pamoja na taasisi mbalimbali duniani. Hati ya udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na utulivu ilitiwa mkwaju kati ya Baba Mtakatifu Francisco na Dr. Ahmad Al Taibu, imamu mkuu wa msikiti wa Al Azhar ulioko mjini Cairo nchini Misri tarehe 4 Februari mwaka 2019 huko Abu Dhabi, Umoja wa Falme za Kiarabu. Vita itaendelea kuibuka sehemu mbalimbali za dunia ikiwa kama jumuiya ya kimataifa haitawajibika barabara kudhibiti biashara haramu ya silaha duniani inayoendelea kupandikiza mbegu ya kifo kwa watu wasiokuwa na hatia. Badala ya kuwekeza katika biashara ya silaha duniani, rasilimali fedha hii ielekezwe zaidi katika sekta ya elimu, afya, ustawi na maendeleo ya wengi, tayari kupambana na umaskini wa hali na kipato. Jambo la msingi ni kujenga mshikamano kati ya mataifa kwa kuongozwa na kanuni au ni mchakato unaoweza kufanikisha hata utekelezaji wa malengo ya maendeleo ya milenia ifikapo mwaka 2030 kwa ajili ya mafao, ustawi na maendeleo ya familia ya binadamu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Kardinali Pietro Parolin anakaza kusema kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi ni muda mwafaka kwa majadiliano ya kidini katika ukweli na uwazi. Nchi ya Kazakstani ilikuwa ya kwanza kuwekeana mkataba wa maelewano na Vatikani kunako mwaka 1998 na nchi hii kutembelewa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 2001. Mwaka 2022 Vatican na Kazakhstan zinaadhimisha kumbukizi ya miaka 30 ya uhusiano wa kidiplomasia na kwamba hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco inaweza kuwa ni fursa ya kuboresha mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili. Ni matumaini ya Vatican kwamba serikali ya Kazakhstan itaboresha utoaji wa vibali kwa wamisionari wanaotaka kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu nchini humo. Uwepo wa Baba Mtakatifu Francisco kati pamoja nao utasaidia kupyaisha imani, matumaini na mapendo kati ya watu wa Mungu na kuendelea kujikita katika ushuhuda wa wafia dini na waungama imani kutoka nchini humo ili kujenga jamii inayosimikwa katika umoja, maridhiano, haki na amani.
Baraza la Kipapa la Makanisa ya Mashariki kuanzia Alhamisi tarehe 8 hadi 10 Septemba walikuwa na siku mbili kutambuana na mafunzo kwa ajili ya kundi la maaskofu 45 waliowekwa wakfu hivi karibuni wa makanisa ya maeneo yanayoshughulikiwa na baraza hilo la kipapa. Hii ni habari mpya kulingana na mfumo wa utamaduni uliokuwa unatazama maandalizi kutoka Baraza la Kipapa la Maaskofu, ambapo walikuwa kiutamaduni wakiwaalika hata maaskofu wa Mashariki. Baada ya mkutano na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 8 na chakula cha pamoja, maaskofu hao walikwenda katika chuo hicho ambapo mwaka huu wameadhimisha miaka 85 ya mfuko wake uliozinduliwa na Papa Pio wa 11 mnamo 1937. Baada ya makaribisho, gambera wa chuo Padre Gabriel Buboy na chuo kikiwa wazi katika kusubiri wanafunzi wapya wanaofadhiliwa, walianza mkutano wao kwa utangulizi kutoka kwa Kardinali Sandri, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Makanisa ya Mashariki, masifu ya jioni na chakula cha pamoja cha usiku. Hata hivyo, katika utangulizi Kardinali Sandri alisema kukutana kwa pamoja ni hali ya kuruhusu wakuu na maafisa mbalimbali kuweza kukutana na maaskofu wapya, na wakati huo huo kuwapa hawa maaskofu wa mwisho uwezekano wa kujua sura mpya na majina ya wale ambao mjini Roma wanafanya kazi kwa ajili ya makanisa yao kwa niaba ya Baba Mtakatifu. Ijumaa tarehe 9 Septemba 2022, Kardinali Sandri aliadhimisha misa takatifu katika ibada ya Kilatini kwa kutoa mahubiri yake kabla ya kuanza kazi yao, ambayo utangulizi wake ulikuwa ni ule wa namna baraza linavyofanya kazi katika muktadha wa katiba mpya ya kitume Praedicate Evangelium. Aliyotoa mada hiyo ni Askofu Mkuu Giorgio Demetrio Gallaro ambaye ni katibu wa baraza hilo la kipapa. Tukirudi katika mahubiri yake, Kardinali Sandri katika chuo cha kipapa cha Pio wa Waromania alisema katika adhimisho hilo walikuwa wanapyaisha furaha na mshangao wa kuitwa na Bwana ili washirikiane katika kazi yao ya wokovu. Kwa hiyo aliwaalika wafanye hisia zao wenyewe zilivyoonyeshwa na Mtume Paulo katika somo la kwanza alivyosema, ole wangu nisipotangaza Injili, ni kazi ambayo nimekabidhiwa, thawabu yangu ni kutangaza Injili bila malipo. Ufahamu wa mwingine unajitokeza waziwazi katika dhamiri ya mtume kwamba ni Mungu anayeita na kukabidhi huduma. Kiukweli, mgao huo ni kitu ambacho hupokelewa kutoka kwa mwingine. Mgao huo unahusisha mtu anayekuamini. Wazo la thawabu linarejea mtoaji ambaye hutoa kitu cha thamani kwa ajili ya maisha. Kwa hakika, kwa sababu ukweli huu ni rahisi, unaendesha hatari ya kuchukuliwa kwa urahisi. Askofu akiwa amewekwa kuwa katika upatriaki au jimbo, anaweza kuanguka katika jaribu na kujifikiria yeye mwenyewe kama sehemu kuu ya kumbukumbu ya maisha ya watu watakatifu wa Mungu, na anasahau kwamba anaweza tu kuwa rejea kwa mchungaji mkuu zaidi wa kondoo, Kristo Bwana. Uhuru wa kila mmoja kwa hakika unapatikana kwa ajili ya binadamu wote kama neema kwa bei ya juu kama ya Pasaka ya Yesu, na kwa sababu hiyo hiyo anasukuma wao kufuata nyayo zake, kukabidhi maisha yao kila siku, kwamba nilijifanya kuwa mtumwa wa wote, nilijifanya kila kitu kwa kila mtu, ninafanya kila kitu kwa ajili ya Injili na kuwa mshiriki pia. Kardinali akirejea katika siku zao hizi za kukaa Roma alisema katika siku hizi walisikia ripoti nyingi, tafakari, usomaji wa hali ya wanadamu wa kisasa, wa jamii, wa kanisa na mashariki kama magharibi, kaskazini na kusini. Wanahakika kwamba kila mmoja ya maneno haya yaliinuka na kukomaa kuhusiana na neno pekee ambalo ni muhimu, lile la Mungu ambalo kama mwandishi wa waraka wa Waebrania asemavyo, hupenya hadi mgawanyo wa nafsi na roho na kutujulisha kuwa sisi ni akina nani. Hata hivyo, ni lazima kwamba katika kazi nyingi za kila siku, kati ya kuwasikiliza makuhani na waamini wakiinama na kile walichonacho juu ya maskini na wanaoteseka, wasisahau kujiweka katika kumsikiliza Mungu, wakimruhusu kuwa mwema, na kama Wasamaria juu ya majeraha ya mioyo yao na mafuta ya faraja na divai ya furaha. Akiendelea alisema, mara nyingi wanapaswa kuhubiri Injili, lakini je, wanajua zaidi ya yote kuipenda? Vinginevyo, badala ya kuwa wahudumu wa maisha, watakuwa maafisa wa mfumo. Mtakatifu Paulo yuko wazi sana sana anaposema, tunakimbia lakini sio bila malengo, tunapigana lakini sio kupiga hewa. Kwa hiyo kardinali aliongeza, wanakimbia kuelekea lengo ambalo pia ni chimbuko la maisha yao na huduma yao kwa Kristo Bwana. Wanajitolea kumpigania wakienda kinyume na nguvu zote ambazo ziko kwanza kabisa moyoni mwao zinazowaweka mbali na uso wake, anachotaka wafanye na kung'aa wakimtazama yeye, alisisitiza. Injili pia, alisema, inawaalika wabaki kuwa wanafunzi ambao si zaidi ya mwalimu, lakini wakikaa katika kutenda kwake wanaweza kuwa kama yeye. Wawafikirie kwa shukurani jinsi watu wengi waliowatangulia katika kutangazwa kwa Bwana msulubiwa na mfufuka katika familia, katika jumuiya ya Kikristo, ambao wameimarishwa katika imani na wito, katika wale wachungaji wa kweli, na kwa sababu hawakuwafanya wawe na shauku juu ya wao wenyewe, bali kuhusu Bwana ambaye walijiona kuwa wanafunzi wake. Wajifunze kama Baba Mtakatifu Francisco mara kwa mara anavyowaalika kutambua ishara za Injili hai kwa watu waliokabidhiwa, imani ya watu wa kawaida, ya watoto na wazee wanaojikabidhi kwa Yesu bila masharti, ya akina mama na wazee. Kwa maana hiyo, waanze na mtazamo mzuri wa huruma unaoepuka unafiki, kwa kujua jinsi ya kutambua mihimili iliyo machoni mwao na kutambua hitaji lao la kuponywa na kusamehewa, ili wawe wahudumu wa huruma katika hatua yao. Msamaha ambao hata leo hii katika nchi zao na sehemu nyingine za dunia lazima ziufikie kama ule wa Yesu kwa wale wanaowasulubisha wanafunzi wake kwa njia mpya. Ingawa wengine si wa makanisa ya mashariki tu, lakini alipenda kutaja wanawake wawili, watendakazi wawili wa Injili waliotoa maisha yao kwa Bwana na kwa uhakika kwa ushuhuda mkuu. Kardinali Sandri alimtaja Sista Luisa Dall'Orto wa shirika la Dada Wadogo wa Yesu aliyeuawa huko Haiti tarehe 25 Juni iliyopita, na Sista Maria de Coppi wa shirika la Wakomboni ambaye aliuawa hivi karibuni nchini Msumbiji tarehe 6 Septemba 2022. Waamini kwamba pamoja na mashahidi wengi wa nchi za mashariki ya Kikristo kama wale wa kanisa kuu la Bagdadi ambapo mnamo 2010 walipokea taji inayodumu milele, na sasa wao ni mfano wa msukumo wa kuendelea kukimbia katika mbio za kuelekea Pasaka ya milele. Kardinali alisema mwamba ambao ni Kristo ni jiwe ambalo katika Pasaka, licha ya kuachwa na wanadamu, limeonekana kuwa teule na la thamani machoni pa Mungu, si nyuma katika historia, bali hata ni kifungo cha ushirika na mapendo katika makanisa yao yote pamoja na mababa wa kanisa, maaskofu wakuu na wa mashirika na wote pale pamoja na mfuasi wa Kristo, alisisitiza Kardinali Sandri, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Makanisa ya Mashariki. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapokushirikisha hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco huko nchini Kazakstani. Kwa niaba ya Angella Rwezaula, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa raha zangu mwenyewe kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesus Kristus.
Sala zenu silaha za mponda shetani na